علي السدولا. دعوني أناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علي السدولا. دعوني أناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علي السدولا. نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza Ijumaa iliyopita sifa za wanafiki. Tukasema kwanza ni viapo vingi vya kudhihirisha imani na kuficha kufru. Tukasema sifa nyingine ni kufanya ale mayamini yao, viapo vyao ni kinga za kuficha mambo yao. Ukiwaona, Qur'ani inasema miili yao inavutia. Vile vile wanaposhiria, wanapoanza kuzungumza, utavutika na maneno yao. Pia linenwalo wao hujihisabu kuwa waambiwa wao. Kwenye kufuatisha sifa hizi kwenye hii sura ambayo tunaitafsiri ni kwa kuwa wanafiki wana sifa za kukataa hata lenye kheri na wao, kheri yao pia kuikataa. Kwa nini kuikataa kheri yao? Twafahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mtume bora kushinda mitume yote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam lolote analolifanya halisawaziki na mwingine kufanya kama alivyofanya mtume. Kwa nini? Kwa kule kuwa yeye ni mtume. Kwa hivyo itakuwa hata kuomba kwangu na kwako hakuwi sawa na kuomba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutakabaliwa kwangu na kutakabaliwa kwako na yoyote hakuwi sawa na vile anavyotakabaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ukaona hata kutaka kuombewa na mtume hakuwi sawa na mtu kutaka kuombewa na mwingine yoyote. Na hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Kwa nini?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha sura kamili, na sura hii yaeleza hishma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura kamili, Suratul Hujurat, ni sura kamili ya kuzungumza hishma za Mtume, na kwamba katika kuzungumza na Mtume waweza ukaondoka kwenye imani, waweza ukaingia motoni, na sababu ni kuzungumza tu na Mtume, ukakosa nidhamu tu katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukastahiki moto. Kwa nini kustahiki moto? Ukapomokewa na amali zako zote, kumbe umekeuka mpaka katika ule utaratibu aloupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtu kuzungumza na Mtume. Na ukiiangalia sura hii walivyotafsiri wanavyoni, ni kwa kuwa hata waheshimiwa walotuzidi sisi kina Abu Bakar na kina Umar, tafsiri za Qur'ani zasema walikurubia kuingia kwenye maangamivu tu kwa sababu anikashi ndogo iliyopatikana na sauti zikainuka haki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima hii alompa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye wakati wa Umar radhiyallahu anhu, haki aliingia mbedui katika msikiti wa Mtume, na Mtume amekufa. Basi akapiga kelele, akazungumza kwa sauti ya hali ya juu. Mtume huyu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akataka kumtandika. Angalia, alitaka kumtandika ule mbedui kwa kuinua sauti kwenye msikiti wa Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa tayari ashakufa. Nini hii? Ni kutupeleka sisi kwa kuwa sahabatu Rasulillahi pia adabu zao zilikuwa ni za hali ya juu sana kulingamana na adabu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kuzungumza na Mtume. Ndipo ukaambiwa hata kuzungumza na usiinue sauti yako juu ya sauti ya Mtume. Hii ni heshima ya hali ya juu. Wacha hapo. Hata katika kuomba sasa, watu katika zama hizo zilizopita, mwakumbuka ya kuwa aliingia mbedui ndani ya msikiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu ya mimbar, na hapo hapo akatoa mkono kumuuliza Mtume na kumuomba Mtume, antaka Mtume amuombe dua kwa sababu ya ukame ambao ulikuwa umeingia. Akasimama taka dua, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akaomba. Ijumaa nyingine ile mvua ilipokuwa imekuwa nyingi sana, sasa imekuwa ni maangamivu badala ya kuwa imekuwa ni rehma. Akaja tena Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia juu ya mimbar akamwambia vile vile, muombe Mwenyezi Mungu hii mvua sasa ende akaimimine katika majabali huko majangwani huko, kwa sababu ile hali jinsi ilivyokuwa. Akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na likawa hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hapo kwa hapo, kujibiwa kwake hakusawaziki na kujibiwa kwetu. Ndipo na watu wakajitahidi katika zama zake kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam pia awafanyie maombi. Chukua mfano wa kipofu. Ule kipofu aliyoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia Mtume, niombee, niombee Mwenyezi Mungu aniondoshee nilonayo, yani kwa maana aniregeshee macho yangu. Ambapo maswahaba katika kupigana kuitaka pepo, moja kati ya pepo ni mtu kusubiri juu ya mtihani wa kukosa macho. Hii ni hadithi ambao kila msomi aijua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, yoyote aloonjwa kwa vipenzi vyake viwili, na vipenzi viwili kukusudiwa macho mawili, akasubiri, mtu huyo ana pepo. Sizo barabara za kuingia peponi. Na maswahaba wakipata barabara kama hizo walikuwa wakikita na wakishindana kwa sababu itaka pepo. Lakini kwa kuwa neema ya macho ni neema kubwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu, mwangalie huu kipofu pia alikuwa sahaba, na hii ndiyo barabara ya kuipata pepo. Lakini kwenye umuhimu wa macho akaambia, ukitaka takuombea na ukitaka usubiri uipate pepo. Akasema niombee. Kwa nini?
Kwa sababu mtu kukosa mato, ndipo hapo huja kule kukumbuka kwamba neema ya mato ni neema kubwa sana. Basi si mato peke yake, kila neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu huwezi wewe kufahamu umuhimu wake mpaka pale itakapokuondokea. Ikikuondokea ndipo utakuwa ukiregesha kaseti nyuma sasa. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Haya yafaa tuyakumbuke sote. Iondokapo neema ndipo watu wote huja wakakumbuka kwamba laiti ingeliendelea wapi. Kwa hivyo mtu asicheze na kuichezea neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwombea, na visa vingi vilivyothubutu watu kutaka dua na kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ule ubora wake huwa hausawaziki na mwingine yoyote. Tayib, wale walofanya makosa, kufanya makosa wa kukataa atahakumi bikitabillah, kuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kosa hili walilolifanya walitakiwa wao wafanye istighfari, na kwenye istighfari ukiisoma aya ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kusimama kuwafanyia wao istighfari. Baada dhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe au awatakabalia yale maombi yao. Pale Qur'ani iliposema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lao pale wao walipojidhulumu nafsi zao walikujilia wewe wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kisha na mtume akawaombea msamaha, wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akawaombea msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwasamehe. Hii ni dalili ya kuwa maombi unapoombewa na mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka daraja ni kubwa sana. Sasa kwa kila wewe hivi sasa kuna watu ambao kwenye moyo wako itikadi yako imewaelekea wao ya kwamba kuwa hawa wakiomba dua ni moja kwa moja na hutaki kuombewa na yoyote wewe wasiokuwa hao. Shekhe nipe dua, shekhe nipe dua. Na pengine hili la kusema shekhe nipe dua ni mimi nimesema kwa baadhi ya watu kumwambia shekhe tupe dua hapo, kwenye itikadi yako ya kwamba huu bwana sisi katika kipimo chetu twamuona ni mtu mwema, ni mtu muwadhib katika ibada, ni mtu khamsu salawat, ni mtu muamala wake ni muamala mzuri kwa watu. Kwa hivyo sisi tuna dhana mzuri kwa mtu kama huo, na wako watu kama hao katika dunia hii wenye kuwafanyisha watu wawe na dhana mzuri kwao, mpaka mtu kuamini kuambia hata dua yangu, hata kutaka kuombewa mimi naona kinchegua fulani akiniombea mimi nina itikadi ya kwamba kuwa huu mtu ni rajulun saleh. Hili limo na hili limepitishwa kwamba waweza kufanya hivyo, na ni mmoja kati ya mtu kutawasali kupitia kwa dua ya mtu, yani mtu kukuombea. Sasa ikiwa mimi na wewe kwa wengine ambao hawana daraja ya kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam twawataka watuombee, na mara nyingi sisi hatutumii nipe dua, kumwambia mtu nipe fatha, ndivyo sivyo? Hebu nipe fatha hapo, hebu tutilie na sisi fatha hapo. Basi na mwenye kuambiwa tutiliwe fatha sasa akaanza kuichengeza, manake ameambiwa itie, sio? Basi aanze mlolongo wake, aanze sanadi yake mpaka iatili hapo. Huwa twataka fatha sisi, tutilie fatha. Lakini eleweni hatukokote huko ya kwamba hata hiyo fatha haichiwi. Huchiwa kwa wapi? Kuna vikapu vya kutiwa fatiha ama visahani vya kutiwa fatiha. Fatha husomwa, fatha husomwa. Na pia sunna ilothubutu kwa ninavyofahamu ni kwa kuwa kuanza kutaka kumtilia mtu dua ama wewe kutaka kusoma dua, unaanza kwa himdi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, twende.
Ukatia dua yako kisha uhitimishe kwa swala ya Mtume, kisha uhitimishe dua kwa kumswalia Mtume. Kwa hivyo kupitia kwa kuthubutu huku hatuoni sisi kuanza mtu kusoma dua iwe kuanza kwa Suratul Fatiha ama kwa kutiwa nini ama kwa kutiwa Fatiha. Kusoma dua ni hiyo, huanza kwa himdi na salatu wassalamu ala rasulillah na kuhitimisha kwa swala ya Mtume. Lakini suala liko kwenye hata hilo la kumswalia Mtume itakiwavo sisi twaelewa na twafahamu na twataka. Pana watu fulani ndio munavoelekeza vidole vyenu ya kwamba kuwa hawataki kumswalia Mtume, hawataki swala ya Mtume. Nyinyi mwataka mno swala za Mtume na kumswalia Mtume. Na kuna sehemu yani muhimu sana mulizozizoea nyinyi, pamepenya swala ya Mtume hapo kabla ya zile dua, lakini humuoni mtu kuisoma. Nitawapa mfano mmoja tu, tusitoke kwenye mada. Katika adhana, anapoadhini mwenye kuadhini, semeni anavyosema, si hadithi, semeni anavyosema. Kwa hivyo tunamfuata muadhini vile namna anavyosema. Akihitimisha muadhini la ilaha illa Allah, ashamaliza muadhini kuadhini, kile kifungu cha mwisho, si kuna dua ambayo husomwa, hiyo ni ile dua ya baada ya adhan, baada ya muadhini, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa, alaysa kadhalik? Lakini je, suala ni kuwa anapomaliza kuadhini ni moja kwa moja wewe waingilia hiyo dua ama waambiwa unamswalia Mtume kwanza? Na hapo hebu peleleza sana, hata sisi walimu takuta inapomalizika adhana ni moja kwa moja tuashiria Allahumma rabba hadhihi da'wati attama, ndivyo ilivyozoeleka. Lakini sunna hasa kwanza ni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, mpaka umalize, kisha Allahumma rabba hadhihi da'wati attama. Lakini kote huko hatuko sisi, tuko kwenye ukitakata ukele Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu. Hivyo ndivyo tulivyozoea, jalla jalalu. Hakuna jalla jalalu. La ilaha illa Allah, mwisho wa adhani, haqu haqu la ilaha haqu nini weye bid'a, haqu la ilaha illa Allah nini? Hakuna. Ukiambiwa wewe wasema angalia, ndio mambo sivyo. Swala ya Mtume twaiacha, kisha nyinyi mwatuambia sisi hatutaki kumswalia Mtume. Ala kulli hal, masala yako kina hiyo. Sasa ikiwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hailingani na dua ya yoyote, Muislamu mbwa kuwa na pupa kwa hilo, kwa sababu unapupa wewe kuombewa na fulani, mpaka kuna watu hutiwa mache na kina fulani kabla hawajaombewa dua. Hebu niambie na mimi, sunna kutiwa mache iko wapi? Au mwanafunzi huenda kufanya mtihani unshike shike to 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 untie mache, sikumpuliza kama ile sunna ya kumwombea mtu alilonalo, kisha kupuliza kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpige mache hasa. Yako wapi masala kama haya? Kivyo vyote itakavyokuwa, mtu ni wa kuwa na pupa sana na kuelewa yakawa kuwa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya hali ya juu. Haya, tuende kwa mnafiki. Mnafiki kwa kuwa ni mtu muovu, la kutakiwa istighfari na Mtume pia kwake ni jambo zito. Subhanallah. Sasa wewe ukimbie istighfari ya Mtume, wewe ni mtu walingana na nani kweli katika maisha? Mtu ukatao mpaka kheri, manake hakuna kheri ya kuwa mwaitwa nyinyi na Mtume, njooni, njooni niwafanyie istighfari, njooni niwatakieni msamaha kwa Mola wenu, na mukaonyesha ujauri na mukaonyesha mukatoa sura za kupinga na kukataa jambo kama hilo. Ndio hizi aya zinazotwambia katika Suratul Munafiqun, Mungu kusema wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, na kusemwapo kuambiwa wao njooni awatakieni istighfari nyinyi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau wau ruusahum, huinamisha vichwa vyao. Mtu kuinamisha kichwa chake, hii ni ishara ya kukataa. Ushaona wakati mwingine wewe kumpinga mtu jambo au kukataa mwito wa kitu si lazima kwa kutemka.
Si lazima kutemka. Wewe unaweza kutoa ishara fulani tu, mwenye kuliona lile ishara ukaona kwamba kwa huu bwana hakuridhika. Likasemwa jambo, usimwambie kwamba kwa mimi sitaki, mimi sifanyi, mimi usinipange, lakini ukatoa tu picha, sura zako zikaonyesha tu ishara tu likaonyesha kwamba kwa bwana mwenyewe akafahamu huu bwana hakumridhisha, huu bwana hili halitaki. Ndivyo ilivyo jamani, na ndivyo utaratibu hata wa vitabu jinsi unavyotuambia. Yani mabingwa wale ambao ni wa lugha wenyewe pia wanatuambia kwamba kwa ukimwangalia mtu sura zake tu atakupa picha yake ilivyo kwenye kuridhika. Kwani sisi ni wanadamu, mfano huwezi wewe kumfahamu mtu ya kwamba huu mtu uso ninaomuona namuona na mabadiliko. Hatuwezi kuchambuana kinamna hiyo, huu namuona na mabadiliko. Sasa hapo ukaweka alama tu swali, sijui kunani, kuna nini, mbona namuona sivyo alivyo, mbona namuona kidogo uso wake hauridhishi. Na kuna mmoja sema usimuulize hata mtu kuhusu tabia yake, uso wake una habari kamili. Sasa hata tabia ya mtu usimuulize, huna haja ya kikaa kwambia vipi, namna gani, namna gani katawana uwe ni vipi ni hapa pima tu katika uso wake. Kwenye uso kuna kukupa namna ya kuridhika kwenye mambo, na kwenye uso kuna kukupa namna ya kutoridhika kwenye mambo, na kuna ishara fulani ambazo huleta maana. Nafikiri tuliwahi kuzungumza katika khutba zetu, kuna ishara hata sisi ambazo tumezizoea, ambazo ishara hizi hutupa sisi maana kama kwamba kuwa tumeambiwa maneno. Ukafanywa hivi tu, wewe ukamuuliza mwenza, mbona yule amefanya hivi? Wewe utaambia ataka tunyamaze, au waweza kusema amesema tunyamaze. Kasema wapi? Na akusema kashiria tu. Ukamfanyia mtu, wewe utasema angalie, yuwaonya sasa, yule ametuonya. Ukamfanyia mtu kutufukuza yule bwana. Ukimfanyia mtu ataka tuketi yule bwana. Ukimfanyia mtu mengi mengi, hatutaki kwenda, kuna na mengine maovu zaidi, tutachukana nani hivi sasa. Kuna na mengine ukishiriwa wewe mwenyewe utamwambia mtu, wewe fanya heshima yako. Amekwambia nini kweli? Hebu wewe mwenyewe jiulize, kuna ishara fulani, wala sizionyeshi mkanichilia shesheki kwamba kwa amezidi nno. Ziko ishara fulani wewe ukishiriwa, wewe mwenyewe usema, wewe nakwambia shika adabu yako. Mimi nimekwambia huna adabu, mpaka unaambia huna adabu mwenyewe, fanya adabu yako. Ha, ni ishara fulani tu mmekufanyia. Ukaambia wewe huna adabu, tena nakwambia usinifanyie tena hivyo, na ukanifanyia haki ya Mungu ni mimi takutia adabu na awaelewe wenyewe. Kwa nini? Zote ni ishara tumezishiria na zimeleta maneno. Na wanafiki sasa walikuwa na kisampulio, walikuwa hata wasinene mbele ya Mtume Muhammad, lakini ziko ishara zikifahamika kwamba kuwa imekataa kwa sababu ya unafiki wao. Ni hili, njooni mjumbe wa Mwenyezi Mungu awatakieni nyinyi istighfari, lau wao ruusahum, huinamisha vichwa vyao. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, ukawaona wao sasa wameweka pingamizi, wameweka vizuizi na hali ya kuwa wana kibri. Sasa walipotoa picha hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha uamuzi wake, akasema sawaun alaihim, ni sawa juu yao. Astaghfarta lahum, watakie istighfari wewe Mtume, am lam tastaghfir lahum, ama usiwatakie istighfari, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehe kabisa. Lan tena kabisa, si sasa, si kipindi kitakachokuja, hawasamehe Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu walotoka kwenye twaa, hawaongozi watu mafasik, watu ambao ni nje ya twaa. Ona sasa wameikataa kheri, kheri ya kufanyiwa istighfar, kuikataa kwa kutoa ishara ya kuwa hatukuridhika. Mwenyezi Mungu akamwambia, na sasa uwatakie istighfari usiwatakie istighfari, Mungu hawasamehe kabisa, kwa sababu hiyo ni mijitu iliyotoka katika twaa. Na naam, ndivyo mnafiki alivyo.
Kukataa hata hukumu ya Mtume, ambao hukumu ya Mtume ni hukumu ya Mungu, lakini kuitaka hukumu ya mtu. Na naam, bila shaka wewe ukapewa hukumu ya Mungu ukasema sitaki, ukapewa kwenye mambo yako maadili ya Mwenyezi Mungu ni kadhaa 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 kadhaa, ukasema hapana, lakini na sisi tumezoea kadhaa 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 kadhaa. Kisa hichi ni maarufu jamani, billahi sikigeni kwenu nyinyi. Mnafiki hali yake ni hatari sana, na tunawaangazia hawa kwa sababu utaona kuna kipindi chingine, sisemi ni afadhali kafiri, lakini kafiri utakuwa umejua hun kafiri, najua vitimbi vyake, lakini tabu mnafiki humjui shekhe, mnafiki humjui, humjui mnafiki. Uko kwenye kongamano la watu, lakini kuna wakati mwingine unafiki huja ukapitia kiasi mpaka mtu akalepuka akawa hutoa. Manake mnafiki aweza kukita utukivu wake, utukivu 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 utukivu, mpaka sasa ukamuona sasa hutoa yale maneno, hutoa maneno. Tumewashika wangapi na hivi sasa kuwasikiza wangapi ambao haki ya Mungu tukipima kuanzia 89 mpaka sasa miaka karibu 10 na ambao tulikuwa tumetangamana nao kidawa, hivi sasa maneno tuliowapata wanaozungumza katika mabaraza kutuhusu na kuihusu dawa yetu, billahi alaikum, wewe mwenyewe utashangaa, utasema fulani pia usema hivyo, ukaambia naam, fulani pia alichangia kinamna hii, billahi billahi alaikum. Sasa kwa zile ishara ambazo hatutaki tu shekhe, hatujaamua tu kusema fulani fulani fulani, na tumesema kiko kipindi hiko, lakini kipindi anachokijua Mwenyezi Mungu hiko ambao kutakosa. Billahi wewe mwenyewe utafanyaje? Utashangaa hata fulani kwambie naam, hata fulani. Mimi vile ninavyomuona nilimuona na madhari mazuri, tukimuona kwamba kuwa ni askari mzuri ambao pengine tutamtegemea hata katika dawa, akaambia ndipo penye kiocho cha udhaifu hapo. La ilaha illa Allah. Ndipo pale kuna mwenye kusema katika khutba yake, aliwahi kusema kwenye chungo chungo za maneno yake katika kuisherehesha zaidi hadithul qudsi aljalil, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliposema, hakika nimeumba viumbe ndimi zao tamu kushinda asali, nyoyo zao tungu tungu kabisa, utungu kushinda hata subiri. Subiri mwaijua ilivyo, lakini kupewa mfano, ndimi zao wazungumzapo tamu kushinda asali, subhanallah, nyoyo zao utungu hata kushinda subiri, la ilaha illallah. Kisha akasema, ni mara ngapi hukutana na rafiki yako wewe, rafiki yako kipenzi chako, mulotoka mbali kabisa, siri yako siri yake, yake ni yako, hamukeuki mpaka, huu hakeuki mpaka kwenye ghaiba yako kumpenyezea mwingine, wala huu hakeuki mpaka kwenye ghaiba yako akamwambia mwingine kisha kwambia nakuapisha usiseme. Hakuna hivyo. Ni kwamba kuwa wamedhamini ule urafiki ambao ni urafiki wa kihakika. Subhanallah. Sasa wasema ni mara ngapi hutokea matokeo kama haya, mtu akakuapia Mungu kwamba kwa mimi daraja hii tuliofikia, tangamano hili ambalo tunalo sisi tulotoka nalo mbali, hatuwezi sisi kufarikana kabisa. Akakuapia kinamna, hatuwezi kutengana kabisa. Ukimuona kwenye maneno akasema ni malaika mtukufu kwenye kuzungumza kwake, lakini sheitani alofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu kwenye makhbari yake. Akutanapo na wewe hukutana akiwa na uso wa Abi Bakri Siddiq, lakini moyo wa Abi Jahli na Abi Lahabi na wengineo katika wale manunda ya kikafiri. Nani kakusudiwa? Kakusudiwa mtu mnafiki. Mnafiki mpaka shekhe kukataa hukumu hii. Kwa ufupi, ile aya inayosema fala wa rabbika la yu'minun, tokeo hili ni tokeo kwenye vitabu vyote vya tafsiri vazungumza kuhusu mnafiki na Myahudi. Nani asiyejua kwamba kuwa Myahudi ndiye mkorofi, ndiye mbwa nambwa katika dunia, tena kutoka tarehe ya dunia hakuna mtu mkorofi kana Myahudi. Nani asiyejua hilo? Qur'ani imezungumza vizuri kuhusu uovu wa Mayahudi. Haya, angalia kwenye na unafiki, ni watu wawili, Myahudi na mnafiki, kukosana kwenye baadhi ya mambo, wakajadiliana kuhusu masala ya tahakum. Haya, twende tukahukumiane. Huu Myahudi ataka kuhukumiwa na Mtume, amwambia basi twenzetu kwa Mtume atupe sisi hukumu. Mnafiki halitaki, na mnafiki ni Muislamu ndugu, si mnafiki ni Muislamu.
Haya, angalia, Myahudi amwambia tuende kwa Mtume, akijua kwamba kuwa tukienda kwa Mtume tutapata usawa. Maana Mtume kwa usawa alikuwa hamwangalii nkwetu, wa kwetu nsisi vadhiafu, kila kitu nkwetu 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 nkwetu. Mimi si mungi fulani, si nkwetu, tamunga fulani ni nkwetu, hata kwa jambo ambalo si la sawa. Ndivyo tulivyo sisi kinatenge tahanani. Mtume alikuwa sio hivyo. Mtume ni ule alosema hata kama Fatima binta Muhammad sarakat laqata'tu yada. Uko uadilifu zaidi yao? Sisi uadilifu, sisi uadilifu, sisi hufanya uadilifu. Huu ni mji wetu, tutashika ya huu. Huu ni mji fulani, hatuna haja na. Sio hizi vita nchani hatumepigwa na wetu vetu, hatupigwe vita, hatutaki kuvachana. Tukitaka kuwafika tutawapasua hivi sasa, mutoke hapa uzuri mnakopige nteki sawa sawa. Vakwetu ndio wale tupinga hapa tena kwa mambo ambayo ni ya sawa, lakini sisi tukaambia haya, kwa haya tuyanenao nyinyi mwatupinga, kwa waulizeni wa kwenu, hamunao mashehe nyinyi wa kwenu, miji yenu si munao mashehe, kawaulizeni. Wakiwaambia anaoyasema yule bwana ni makosa, basi fanyeni maandamano, hatuwataki tena. Nyo, hamuwezi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwadilifu, na lazima mambo yawekwe wazi wazi kabisa. Nafika akamwambia sitaki, tusende kwa Mtume. Kwa nini sitaki? Alijua kwamba kwa akaenda kwa Mtume Myahudi juu ya uyahudi wake atampa haki. Ndipo hata wewe wafaa kumpa mtu haki yake hata kama ni kafiri. Usiseme kwamba kuwa ni kafiri, alikuwa kinidai, alikuwa ananidai 100,000, lakini mbwa manna zake hivi namna wanavyotufanyia hapa makafiri, sinrudishi tena laki yake. Mwizi wewe, jambazi wewe, rudisha laki ya kafiri umpe mwenyewe. Huwezi kusema kwamba kwa simpi. Kwa nini? Kwa sababu hapana, kwa sababu humaoni namna wanavyotufanya, na watufanye watakavyotufanya, isi tulivyo kidogo, lakini ile ni haki, ni haki. Ndio maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya yoyote kumrudishia mwenyewe. Wala usimuone mtu ameisahau haki yake, ambia ya Rabbi asahau kabisa, ya Rabbi asikumbuke, kwa kumpigia na rakateni asikumbuke. Hapana, simpigie rakateni ili asikumbuke, mwate akumbuke, umpe haki yake. Na ugonjwa huu wa kukopa bila kulipa, nafikiri pengine hapa msikitini nusu msikiti uiwa kukopa tu, kurudisha subutu, kuna kurudisha. Na akifa akichangaza mtu hapa, huu marehemu ikiwa alikuwa anandai mtu, basi amuone fulani anregeshe haki yake, na ikiwa mtu alikuwa akimdai yeye, basi pia amuone fulani. Wale watakavyojitokeza wakudai kwamba kuwa ndivyo wanavyondai wengi kuliko watakaojitokeza kwamba kuwa tulikuwa tukidaiwa na marehemu. Ndio Uislamu wetu siku hizi. Sasa ikiwa Uislamu wetu umefikia hadi kuna cha dini tena, kuna cha kufaulu sisi? Akaambia sitaki kuhukumiwa na Mtume. Tufunge maneno yetu. Wataka kuhukumiwa na nani? Hivyo hivyo mjadala mjadala mpaka mwisho akakosa budi, haye twende kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume, wakaenda kwa Mtume, Mtume akaitoa haki sawa, maneno yenu, huyu Myahudi ndio mwenye haki, kwisha wewe huna haki. Akanyamaza kimya. Alipotoka, tumeeleza kisa hiki, akawa mkali ule mnafiki, amshika ule Myahudi mashati, kwa nini Mtume hakufanya hukumu ya sawa, amependelea? Wewe waambia Mtume swalla salama hivyo? Mtume si mwadilifu. Ikiwa uadilifu haupatikani kwa Mtume, nani tena kupatikane uadilifu kwake? Billahi akasema kwamba kuwa twende kwa Abu Bakar. Abu Bakar hivi atatoa hukumu kinyume na hukumu ya Mtume? Wakaenda kwa Abu Bakar, vile vile alivyosema Mtume ndivyo alivyohukumu Abu Bakar. Pia asiridhike nayo, hapana, ni hivyo hivyo, nchimu moja nyinyi kabisa, mwatiliana nguvu, hakuna wasiwasi. Wataka kwa nani? Twende mpaka kwa Umar. Naam, hatimaye walimalizana, wende wakaitukue hukumu kwa nani? Kwa Umar radhiallahu anhu. Walipofika kwa Umar, ule Myahudi moja kwa moja aligeuza dira akamwambia, ya Umar, tokeo lililotokea ni kadhaa kadhaa, tumeenda kwa Mtume, hu bwana asiridhike na hukumu ya Mtume. Ha? Akataka kwenda kwa nani? Kwa Abu Bakar. Tukenda kwa Abu Bakar, hakuridhika na hukumu ya Abu Bakar ambao ndio hukumu hiyo ya Mtume. Sasa yeye amependelea kuja kwako, ndio hivi tumekujia ili uitoe hukumu ambao ni ya sawa aipendao huyu bwana. Marhaba bwana wangu, kama anavyosema huyu bwana. Akawa muungwana akamwambia naam, kama anavyosema.
Akaambia nisubiri tu kidogo, naingia hapo ndani naja kukupa hukumu itakao kukuridhisha. Omar aliingia ndani, alitukua upanga, kutoka tu kuinua kitwa, kitwa kiko kule, mwili uko hapa. Myahudi mbio zake, ndugu yangu, alikimbia na kupiga kelele, Omar ameua, Omar ameua, Omar ameua. Yani kelele zile za kubabaika, maana aliileta picha ya kwamba huyu ameng'olewa kitwa, akizunguka ataning'oa na mimi, kwa sababu sote ndio tulioileta hii kesi. Hakuaga shekhe, twende mbio. Alielekea kule kule kwa Mtume SAW sallam, akaenda akamwambia Rasulullah, Omar ashamaliza huko. Kumaliza nani? Ule jamaa tuliokuja nao Omar amemuua. Fi awali al-amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamlaumu Umar, Umar ameua. Kwa nini Umar kutukua hukumu kama hii? Kwenye kulalamika Mtume na kumlaumu Umar, yateremka aya, na aya yenyewe ndiyo hii ambayo tunawatafsiria, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini, hawatakuwa na imani ya kikweli kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiye hakimu, fima shajara bainahum, kwa mambo waliotatizana. Ikiwa mimi na wewe tumetatizana, tumfanye hakimu wetu awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumfanye hakimu wetu awe ni Rasulullah. Kwa hivyo hawatokuwa na imani mpaka wakufanye wewe ni hakimu wa mambo ambao mumetatizana. Hilo tu? Hapana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wa hukumu ulioitoa. Wayusallimu taslima, na wasallim amr. Qurani hii, aya hii ilishuka kumuunga mkono Umar, kumkatilia mbali kitwa aloikataa hukumu ya Mtume SAW sallam. Na hapo tu tutakapo aloikataa ni nani? Ni mnafiki tumuhisabuo ni Muislamu, na huyo ambaye ni Myahudi ndiyo aloitaka hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ikapangwa ya kuwa yoyote mwenye kukataa hukumu ya Mtume ni kuuliwa, yoyote mwenye kumtukana Mtume ni kuhukumiwa, yoyote ni kuuliwa, yoyote mwenye kufanya istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuuliwa, yoyote mwenye kuridhika kudhiliwa miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu ni hapo hapo. Yoyote mwenye kufurahikia wale ambao wamesimama kwa mikakati kwenye mafunzo halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakayafanyia madharau na istihzai na kuwa na nini, pia hukumu inapenya hapo hapo. Na zaidi ukiyataka, kuna lapaka kupenya kutukana maswahaba za Mtume, hukumu ni hapo hapo, hukumu ni hapo hapo, hukumu ya kumtukana Mtume, hukumu ya kuitukana suna ya Mtume, hukumu ya kutukana bibi za Mtume, hukumu ya kuwakejeli masahaba ya Mtume. Hakuna masala mengine, hukumu inapenya hapo hapo. Na hapa kwenye dunia wako wengi walosimama misimamo kote huko. Tumetokea kwa sababu gani? Kwa sababu mnafiki uamuzi wake aloamua ni huo, kheri yake pia haitaki. Ndipo wanapoitwa njooni, Mtume awafanyie istighfari, huinamisha vichwa vyao na wakafanya kibri na wakazuia, wakaweka vizuizi na ile miongozo ya sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, sawa uwafanyie istighfari ama usiwafanyie istighfari, Mungu hawasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawaongozi watu walotoka katika twaa. Aya za Suratul Munafiqun bado zinaendelea insha Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nafikiri mwisho mwisho wa hii sura inazungumza kuhusu infaq, inazungumza hata kuhusu masala ya vikwazo, yaani mtu ili afanikiwe na yake kama makufara, ni kwa kuwa hela tuwatoe dira Waislamu, pengine mpaka wanyenyekee yetu, mtu kuweka vikwazo vya kiuchumi. Qurani tukufu haikusema, Qurani tukufu imesema nini katika Suratul Munafiqun. Na hii ni desturi hata kwa baadhi ya Waislamu ya kwamba hebu tunchie adabu fulani, tunchie adabu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa sisi tukimsaidia kwa upande fulani, lakini kufikia hivi alivyo, afadhali tusisaidie, hebu tuangalie atarudi kwenye dira ama harudi kwenye dira. Msimamo ndio kitu muhimu ndugu zanguni katika dini. Msimamo ni kitu muhimu sana katika dini. Tumekosa wengi katika manhaji hii kwa sababu ya tamaa, na sisi wanadamu, na sisemi hivi kwa kuwa nimejitakasa, wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, hili lieleweni. Hali nawazungumza sifikiri kwamba kwa ule hana wasiwasi vile anavyozungumza, ule msimamo mkali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunataka Mwenyezi Mungu sote atufanye hivyo hivyo, tuwe na misimamo katika dini. Lakini tu usisahau ya kwamba juu ya kumuomba Mola wako msimamo katika dini, elewa kwa kuwa mwanadamu cheleza ziko kwa kukusudia ama bila kukusudia. Waweza ukawa wewe hukushtuka, ukishtuka ni mambo umepangiwa. Kuna mambo pia waweza kupangiwa. Wewe ukishtuka umetiwa kwenye michego na hujui. Wenye kuona hawataona kwamba kuwa michego imefanyiwa, wataona kwamba kuwa la amekusudia. Mtu saa zote aombe, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini, ewe Mwenyezi Mungu tupe misimamo katika dini, kwa sababu wakati wowote waweza kupotea maboya na wakati wowote wewe waweza kutoka katika dira. Kwa nini? Kwa kule kuwa wewe ni nani? Ni mwanadamu. Sasa isiwe mtu pengine alikuwa kuna mshahara fulani pengine hukupa katika dawa zako, haikumridhisha hii dawa, akasema una habari, watatukate humshahara tusimpe tena, tumwangalie atarudi katika itikadi yetu ama hairudi. Wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia, ukiridhika wewe hata kuacha lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa ambalo ni kheri zaidi. Bora tu iman na bora tu istiqama. Lakini wangapi waliokotwa kimishahara katika misikiti? Wangapi wakaharibu misimamo katika dini? Kuwekewa tu kikwazo, tusimpe tena. Tena ulikuwa ukimpa nini? Hicho umpacho la yusminu wala yughni min juu. Na akakwambia kwamba kuwa wewe sio dari, wewe huleti fatiha, wewe sio dari, wewe huleti kunuti, wewe sio dari nini. Haya basi nini vikwazo, sikupi tena. Mara ukamuona mtu siku ya pili, shekhe, mikono iko angani, kwa Allahumma idna fi man hadaitani. Sasa Allahumma idna hiyo kwa sababu ya mshahara. Istikama katika dini. Hivi vyote tutakuja kuviweka wazi Ijumaa inakuja biidhnillahi alkarim. Msimamo ukibaki hata mtu akufanyie vyovyote, naendelea na dawa yako inshallah. Arrizqu min Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Hii ni aya tuifanye ndiyo kioo chetu sisi maduati, kwamba usishtuke hata ukikatiwa mishahara, hata ikiwa hupati chochote katika tariqu da'wati ila Allah. Jua maadamu wapumua, jua maadamu bado uhai waruhusu, wewe kita kwa azma kali kwenye da'watu ila Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia biidhnillahi karim. Kwa hivyo huu maneno haya tutayaelezea kwa ufafanuzi zaidi kuhusu vikwazo viwekwavo kwa sababu ya mtu aache msimamo wake. Ndugu zangu katika imani, nafikiri nikuwakumbusha tu, mulikuwa mkipitia kwa maredio ya kwamba wako wenzetu ambao wameathirika bila shaka kwa masala ya njaa, chakula balaa. Kenya ndio hii namna inavyoenda. Kenya wizi, Kenya waizi, mafumu kushindana kujepa ya ikia watu matumbo wavurunduka urongo. Kenya wizi waizi, Kenya watu kushindana kuiba, Kenya ambao maslahi ni kwa mabopari na maslahi ni kwa matajiri, maslahi si kwa maskini, maslahi kwa wakuu wa serikali walioungana katika kufanya khiana. Lakini Udhuka kwetu sisi, kwa sababu kesho kutwa tu ikifikia mwaka 2012 ni mwanawake wetu tu watapewa kijora cha leso, masala kuisha, utakwenda kupiga kura. Ni wewe na mimi utapewa shilingi 500 zako za miaka 5, kila mwaka shilingi 100, kila mwaka shilingi 100, masala yake ikimalizika tushawapeleka, tunaowapeleka kwenye bunge la kikufara kuonyeshana ubingwa tu wa lugha ya Kiingereza na mijadala mingi isiyokuwa na faida. Sisi huku tena huwa huchomoka na kupasuka vifua, balaa ndatu, sijui kunani jamaa, hatujui Kenya hii yenda vipi, yenda vipi, yenda hivi ilivyo. Mabopari wao kunufaika, sisi masikini kufilia mbali. Lakini tabu iko kwetu sisi Waislamu ambao hatuna mwelekeo. Mwelekeo mijadala mingi tu katika redio, kila mmoja shujaa, kila mmoja akipiga simu katika kuchangia kwenye huwa hataki kunyamaza. Tatoa mtu lugha ufasaha uone kwamba kwa hata huu tukimfanya rais atatufaa, na ndipo pengine penye udhaifu. Mijadala mingi tu, mwelekeo uko wapi? Basi ushujaa uko hapo. Kesho kutwa tu hapa tutakuja kutangaziwa na mashekha hapa, basi jamaa, kwenye mtaa wetu wa Bakarani tunaona sisi mwelekeo wetu afadhali tumpeni kura fulani. Asipewe kura yoyote, wote hapa wote fake, sipewe kura yoyote. Lakini sasa tabu tutaliwaza sisi na mashekhe, na sisi kina mashekhe tuna zile ndimi hatari. Umwambie mtu mpikie huku, mpigie huku, mpitishe kwa huku, mpitishe kwa huku, una habari pepo ni hii. Ile bunge kwa wewe fanya mpepo, una habari, imekungia peponi ni hichi kipande changu. Na huambiwa kwamba kwa bwana kura yako, kadi yako ndio silaha yako. Kuna silaha kadi? Kuna silaha kadi? Angalia angalia namna wanavyochoteza shehe. Silaha yako kura yako. Kwa hivyo idhiti kweli kweli. Hakuna silaha kadi. Silaha ni AK47, silaha ni Grunetic, silaha ni G3, silaha ni ile mijimiza ile ya kisa. Kadi hata ukimfanyia mtu ya hainkati kamwe. Kadi silaha zataka zichomwe zote. Basi kuishi. Haya, kura zenu ziko wapi? Hatuna kura kwa sababu tumezichoma, hatutaki tena kwa sababu kutufanya sisi wala nesi. Lakini tabu ni kwa kuwa sisi tutakuja kutolewa aya, tutolewa hadithi nini, watu waende wakapige makura, kuoza, kudhia, sokuwa na misingi yoyote, kisha tabiko la miaka 5 linatushukia sisi. Na hivi sasa tunajiona sisi Waislamu namna tunavyolagalika, tunavyoteseka na tunavyosumbuliwa na tunavyotefutiwa kila sababu. Kutafutiwa nani sababu hizo? Kutafutiwa Waislamu. Kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Waislamu. Waislamu hutafutiwa sababu za kuteswa kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Waislamu. Hii ndiyo tabu, ndiyo mitihani ambayo tuko katika nchi hii. Kisha fulani fulani shujaa kuliko shujaa gani? Ni shujaa kujitetea kwa sababu ya tumbo lake. Na haya hebu tuyazingatieni sana. Hatusemi kwamba imepita siku za kupita, hata sisi kura pia tukapiga, lakini kutoka miaka fulani kuona huu mwelekeo ulivyo, twapiga tena sisi kura. Na nawaambieni hapa katika mimbar, wallahu shahidun ala ma aqul, mwaka uliopita kama ingekuwa nataka kuvuna mimi kipesa shekhe, mungeli blow shekhe kuhutubu, ningekuwa nikija na gari langu. Mwalijua hilo? Haki ya Mungu tena, akulakum sarahan, wallahu shahid aqul ala ma aqul. Ningepata, ulikuwa kuna mkondo shekhe umetolewa ukuzuri sana, tena ni mkondo wa kumimina tu, ni pesa tu, billahi alaikum. Kwa sababu gani? Huu tukimpata atatufaa. Atatufaa nini? Atatufaa katika maneno tu. Basi ustadh, kwa hisani yako utakavyo tutakufanyia bala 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 mabalala. Nilipiga? Sikupiga kura. Na hata sasa na walimu wengine yoyote hivi sasa lao atanyosha mkono kwamba kuwa tayari sisi tutasaidiana na nyinyi kinamna yoyote mpaka tuwe mwelekeo na tuwadhabiti Waislamu wampe kura mtu fulani. Usifikiri kwamba kwa nini wapotofu ni wengi sana. Ndugu zangu, istikama katika dini ni kitu muhimu sana, na hatuna nafuu sisi kwenye taifa letu isipokuwa maafa, isipokuwa ukorofi, na hautaondoka mpaka waondoke wakorofi wote. Na tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwenye siku tukufu ya Ijumaa awafagie fagie wakorofi wote biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uwachakase wakorofi wote, na tunakuomba uwaangamize wakorofi wote, ili sisi Waislamu nasi tupate kumakinika katika taifa letu hili. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Watub alaina innaka anta tawwabur rahim. Watu wa Kinango ni ndugu zetu Wadigo ambao wako katika maafa kama hayo. Nafikiri wamefanyiwa michango ya vyakula, si michango ya pesa. Kimekusanywa chakula kingi sana kwa misikiti tofauti tofauti. Hapa tunacho chakula karibu wiki moja. Nafikiri na leo kuna baadhi ya watu pia wameleta. Tutafanya utaratibu na ndugu zetu kidogo, kama watatusaidia gari leo 9 ama 9:30 tuwapelekee, kwa sababu kesho baada salati alfajri wataka kupelekewa. Hatutaki kusema Wadigo potelea mbali, hakuna Wadigo potelea mbali, ni wenzetu, na tukenda katika hata misimamo ya kidini, naweza kusema hapa kwa kujasiri pia wametushinda. Misimamo ya kidini yao mikali zaidi hata kushinda misimamo yetu. Ndipo ukaona hakuna dai hata mmoja ambaye ni Mdigo bibi yake awe anazunguka ovyo ovyo kifua mbele na amepiga jinzi kuonyesha kucheza cheza tu. Hakuna katika dawa hiyo, katika ndugu zetu Wadigo hakuna kumsarahan, haki ya Mungu. Wewe ukitembea katika baadhi ya miji utaona raha kuhusu majilbab, mpaka wazee Sheikh wamevaa hijabul marati almuslima, humuoni mtu. Adab na sharia ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni twende kazi, dini twende kazi tu. Tumeshindwa hata sisi waume kurekebisha wake zetu hata katika hijabul marati almuslima. Mke wako aweza kuzungumza na yoyote, mke wako kwenye biashara aweza kujitokeza kiparuanja kinamna yoyote, hatia biashara, na wewe hata habari huna, huangalia tu manufaa. Tuna dini, tuna machezo sisi. Kwa hivyo tusiseme kwamba kwa Digo potelea mbali, hapana. Wameshughulikiwa na lazima tuwashughulikie. Na hata hivi sasa yoyote mwenye uwezo wake, hata kama kifuko kimoja tu cha unga wa sima ama unga wa ailete haraka haraka kabla ya saa 9:30 biidhnillahi alkarim, tuwapelekee wale wahusika ambao kesho watafanya huo msafara wa kuwapelekea wenzetu, ili na nyinyi kesho yaweza kuwatokea kama waliowatokea, wakaenda kuambiwa wakikosa cha kukosa, hata kama ni kitu duni, lakini tu ni katika kuchangia uhai wako, waweza wao kutusaidia biidhnillahi alkarim.
إذا الليل
Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa aqimis salat.